Kwingineko, Bonface Mulunda Kisika anazidi kulilia haki baada ya kikao cha fedha ya serikali ya kaunti ya Bungoma kumwarifu kuwa serikali hiyo ya kaunti haikutenga fedha za kulipa madeni yoyote ya mwaka wa kifedha wa 2023/2024. Aidha, ana matumaini si haba kuwa swala hilo litaangaziwa na haki kutekelezwa. Mwanahabari wetu Joyce Tati ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya mahojiano ya moja kwa moja na Bonface Mulunda Kisika ambaye alitia saini kandarasi ya kazi ya usafi katika serikali ya kaunti ya mwaka wa 2015-2016 ambapo hakuweza kulipwa pesa zake za mwaka huo, jumla ya deni lake likiwa shilingi milioni 11. Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka aliamuru kikosi husika cha fedha kuangazia suala lake katika juhudi la kufanikisha malipo yake.
Sasa ameamrisha washughulike, waangalie vile jinsi wanaweza kunilipa, kunishughulikia niwe katika mbele katika hizo shughuli za kulipa watu wa pending bills. Sasa nimeshukuru kwa hiyo nafasi vile ameeleza hivyo. Nimeona yeye ni kiongozi mzuri, anasikia matakwa ya wakaaji wetu wa Bungoma, na kwa sababu si mimi peke yangu ndio nadai pending bills.
Kikosi cha fedha aidha ilitoa ripoti kwa kaunti ya Bungoma haikutenga fedha za kulipa madeni katika bajeti ya mwaka wa 2023-2024 na hivyo asubiri hadi bajeti ya mwaka wa 2024-2025.
Pending bills imekuwa katika wa contractors wote tunalia pending bills imekaa sana kwa muda mrefu, na national government huwa inasema kwamba tulipwe pending bills ndio iwe ya kwanza kulipwa, na huwa nashangaa kila wakati ikifika pending bills wanasema kwamba ijatosha, pesa haziko kwa za pending bills. Sasa najiuliza kwamba kama inasemekana kwamba ili pending bills iwe za kwanza kulipa, na unafika wakati unaambiwa kwamba pesa ya pending bills hazikuwekwa kwa budget tena, pesa zenu hazikutengwa tena, na county assembly inakaa inakalia hiyo shughuli zetu, na tunashangaa kwa nini inafika mahali na kulipa inakuwa haiwezi kufanyika vile inatakana.
Suala hili limesalia ndoto kwa Bwana Bonface. Kwa sasa hana tumaini yoyote ile ya chanzo cha fedha, kwani ametegemea pesa hizo ili akaweze kujiendeleza yeye pamoja na wale wote ambao wanamtegemea.
Sasa mimi nilikuwa naomba hiyo kidogo, walikuwa nataka kunipa wafanyike kitu yenye iko reasonable kidogo ya kuweza mimi kujimudu ndani, kuweza kukilia maloni ziko, kupeleka watoto vile walikuwa wanataka waende kwa kazi, inatakana nishughulikia watoto wangu na vitu vingine kidogo na mahitaji yangu ingine ya kujipanga kwanza, ndio nikingojea wafanye ile saa mwingine ikifika tena ndio tena wamalizie ile yenye imebaki.
Bonface hata hivyo ameomba viongozi wote ambao wako kwenye mamlaka kuhakikisha kuwa watu wote wanaoishi na ulemavu wanapewa huduma sawa na ile inayotolewa kwa watu wasioishi na ulemavu, kwani kwa muda watu wanaoishi na ulemavu wametengwa katika kupewa huduma bora.
Sasa natamani watu kama hawa wenye wanaona watu kama mtu mlemavu kuweza kukaa kwa hali kama hii, anatafuta kazi, na ukienda kwa maofisi mtu mlemavu hana chake. Walemavu wako hawana chao. Unakuta makaunti zingine mtu mlemavu ako exempted kwa kila kitu, eh? Lakini ukikuja kaunti zingine unakuta wengine wako anasema mtu akiwa contractor kaunti hawezi kuwa exempted kwa tax. Lakini kuna kaunti zingine zimetengeneza tayari, zimepitisha mtu mlemavu ako tu exempted kwa kila hali zote vile alivyo anayohitajika kwa kazi zote. Lakini hao wengine wanachagua kazi, wanasema kazi fulani iko hivi na hivi. Hiyo ndio shida iko kwa makaunti nyingi hapa Kenya.
Aidha, Bonface amezitaka serikali za kaunti kwa ujumla kuhakikisha kuwa deni na gharama za wanakandarasi zinalipwa kwa muda ili kusaidia kukabiliana na ujumuishaji wa madeni ambayo yanakuwa jinamizi katika kuyalipa.
Ningependa kuambia magavanas wote Kenya mzima, Pending bills ni kitu ambazo pesa zenye zilikuwa mtu huyu alikuwa na alifanya kazi fulani na pengine haikuweza kulipwa kwa wakati wake na zikachelewa, na alafu zikawa na maswali pengine yalitokezea yakabidi waendelee kuchunguza, ama walifanya kazi na pesa zikapungua, sikuweza kutosha kumalizia. Mimi nilikuwa naomba pending bills, kulipa, dawa ya deni ni kulipa. Sasa tunatamani magovernors wawe waangalifu, waangalie hii pending bills, wanajaribu wanasuluhishia mtu asiingie kuwa deni, ajikokote, ateseke, akuja afanywe kunyang'anywa vitu vyake, kuchukuliwa mali zake kwa sababu ya mambo ya nini ya pending, pesa zilikaa mahali hakulipwa, na sasa banga zinakuja kumchukulia vitu vyake.
Bonface amemtaka gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka kufuatilia kesi lake kwa umakini kabisa katika kuhakikisha kuwa suala hilo linashughulikiwa na suluhu mwafaka kufikiwa.
Sasa sina ubaya nao, sina kinyongo tunasema, lakini nashangaa hii payment zangu zinakaa hivi zinawaharibia jina bure, au zinafanya watu wananiona kila siku kwa street, na kila saa yote niko kwa street natembea na mikokocho, natembea kila siku, na nikikuja kwa mkokocho tena ofisi mtu hataki kuniona. Ndio nashangaa. Hiyo ndio kitu mimi naangalia nasema ni vipi? Eh? Hiyo ndio kitu nina swali peke yake. Natamani gavana aambie paying officer wake waangalie hili jambo, isilete picha mbaya kwa mtu mlemavu kukaa kunyapanyapa na kukuja pale kila wakati. Mafimbo natamba natoka chini huko na miguu nakuja tu na shangaa. Hiyo ndio kitu nalilia gavana angalie hili jambo, aone mimi naweza kuwa nimepata haja ya moyo wangu imefunguliwa kwa hiyo nafasi. Hii deni nisiwe hapa kila siku limenifanya tena kazi, hata kupata kazi nyingine inakuwa ni shida. Sasa siwezi kuendelea, hiyo ndio shida.
Nikiripotia mtazamo wa Dira katika makala ya Kilio cha Haki, jina langu ni Joyce Tati.